رمضان تجلى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika huu umma wenu wa Kiislamu ni umma mmoja. Huu umma mmoja katika kila jambo, mmoja katika swala, mmoja katika kufunga, mmoja katika kufungua, mmoja katika tabia na utamaduni wao ni mmoja. Millatukum millatan wahida, mila yenu ni mila moja. Sasa ikiwa Waislamu wanafahamu haya na ndivyo mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa ipo dharura hivi sasa Muislamu kumwangalia Muislamu mwenzake kwa jicho la huruma na jicho la usaidizi. Yule aliye nacho kama ni tajiri, basi anatakiwa aangalie Waislamu wenzake ambao ni maskini. Muislamu hahitaji tu kula na kula na kunywa, bali kuna baadhi ya mambo ambayo ni muhimu zaidi, nao ni kuwa kila mtu anataka na anatamani kuwaona watoto wake wakisoma kama wengine. Je, tumewaangalia vipi wale watoto wa wenzetu ambao wameshindwa kwenda mashule kama watoto wetu wengine ambao wanakwenda shule vizuri, wanakula vizuri? Lakini je, wale wajirani zetu tumeangalia namna gani? Je, jamaa zetu ambao ni dhawil arham na dhawil qurba ambao hatuna budi na wao, mtu asijione peke yake nafsi nafsi. La, hapa duniani ni mtu kuishi pamoja na wenzake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yadullah ma'al jamaa, mkono wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na nguvu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko pamoja na jamaa. Kwa hivyo watu kusaidiana na kusaidiana katika mwezi wa Ramadhani ni jambo zuri sana. Jambo zuri kwa sababu unapomwona Muislamu mwenzako amefunga, basi wewe taka thawabu zake upate double. Thawabu zako na thawabu zake, malipo yako na malipo yake, nayo ni kumsaidia na kumpa kama ni kilo 1 ya chakula, kilo 2 ya chakula, au upike umpe, na si lazima awe ni maskini. Maadam yeye amefunga, ukasema mimi namkusudia huyu mwenzangu amefunga, nampa chakula kizuri kile ambacho nakula mimi, basi utapata thawabu kama yeye. Mara nyingi watu wafikiri labda katika kupata thawabu za mfungaji lazima umpe maskini, bali inavyotakikana ni kuwa chegua yule ambaye unampa chakula chako amefunga sawasawa, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yaakul ta'amaka illa taqiyun, wala asiwe ni mwenye kupata sadaka yako wala chakula chako ila mchaji Mungu. Mchaji Mungu ni yule ambaye anaswali swala tano. Kuna ndugu zetu kweli wamefunga, lakini wamefunga tu saumu, swala hawaswali wala hawagopi kuzungumza urongo wala kudanganya watu, lakini ye anaona kufanya ibada ni mtu kuwa yeye ameswali, amefunga peke yake. Kufunga peke yake haitoshi, ndugu zangu wasikilizaji. Kufunga peke yake ni umetekeleza faradhi moja peke yake, na faradhi ya pili nao vile vile ni kuswali. Kwa hivyo mtu kuswali na kufunga ni jambo ambalo linatakiwa katika Uislamu. Kwa hivyo yule ambaye anaswali na kufunga ndiye anastahiki zaidi kupewa, ndiye anastahiki kusaidiwa, ndiye anastahiki mtu kuwa karibu na yeye, kwa sababu yeye ameonyesha alama za uchaji Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe moyo wa kuweza kusaidiana, na atupe mikono ya kuweza kutoa, na atupe mali yenye baraka ndani yake, na atupe afya tuweze kujiepusha na mambo mengi ambayo yametokamana na maradhi mabaya katika miili yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu, atupe afya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما.